Shinikizo kutoka kwa maafisa wa polisi.
Wananchi watukufu wa taifa letu la Kenya, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kuna msemo ambao unasema kwamba ukishindwa na wao itabidi umeweza kujiunga na wao. Na hicho ndicho maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa wamelazimika kukifanya. Mnamo tarehe 25 Juni, Alhamisi, Wakenya walitangaza maandamano ya kukumbuka ndugu zetu ambao waliuawa mwaka uliopita. Serikali ikaamuka mwendo wa saa 10, wakaanza kupitisha magari mengi sana, wakaanza kutuonyesha picha kwamba polisi wapo kwenye miji mikubwa kuzuia maandamano. Wakenya wakawaangalia tu hivi wakacheka. Kumbuka kwamba serikali ilisema kwamba today it will be a normal working day na hakuna maandamano katika taifa letu la Kenya. Sasa polisi na serikali wameamua kusalimu amri katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka kwamba Inspector Jenerali wa polisi walipiga marufuku maandamano, wakasema kwamba there will be no protest. Hao hao polisi ambao walisema kwamba hakuna maandamano wamelazimika kuescort, kusindikiza waandamanaji katika kaunti ya Mombasa. Aibu kubwa sana kwa hii serikali. Yaani, baada ya kutumia mabilioni ya pesa kuhonga wananchi waandamane siku ya Jumatano, kusema kwamba hapata kuwepo na maandamano leo, hiyo hiyo serikali imeamua kusindikiza wananchi ambao wanaandamana. Imagine a situation whereby the police are now escorting the protesters. Wakenya wameshinda na serikali imeshindwa. Baada ya kutisha wananchi, wa Kenya wamesema kwamba hawawezi wakatishika. Kindly subscribe to our channel. Angalia ikanda.
Shinikizo kutoka kwa maafisa wa polisi waliowazuilia kuwasilisha kile wanachosema ni kumbukumbu za waathiriwa wa mwaka 2024 2025. Hoja yao kubwa waliotaja ni kuwasilisha shada ya maua kwa heshima ya waathiriwa, lakini inaonekana vizuizi vimewekwa na hivyo basi hawataweza kuwasilisha hayo, jambo linalowakera moyo na jambo wanalotaja linakiuka haki zao. Lakini hivi sasa picha unazoziona ni katika kaunti ya Mombasa, shughuli ni tulivu, fujo hazijashuhudiwa, ila kumekuwa tu na vuta ni kuvute, mtazamaji, kati ya polisi na waandamanaji, wanaharakati waathiriwa ambao wanataja kuwa, mtazamaji, hawajapewa fursa mubashara ambao walikuwa wanaona itawasilishwa bila wao kuzuiliwa kwa namna moja au nyingine. Bila shaka tutazidi tu kuwajuza yanayozidi kuibuka katika pande tofauti. Kumbuka studioni nipo nao wageni wangu wa siku, mtazamaji, nipo naye Sir Glikson ambaye ni kijana katika muungano wa Linda Mwananchi. Pia vile vile Perry Kezia, kiongozi wa kike chama cha KADU Asili, na mwishowe Esther Waringa, mchanganuzi wa siasa, na anasema azma yake ya kuwa rais wa sita Jamhuri ya Kenya bado haijafifia. Wacha nirejee Waringa kwako, maanake tulikuwa tumekukatiza kabla sijakuja kwake Glikson atupatie hoja yake. Tupatie tu kwa kifupi picha tulizoziona, labda kwa dakika moja, kwako wewe inatibua nini?
Kuna kitu ambacho unapaswa kujifunza kutoka kwa Wakenya. Wakenya ndio huongoza Kenya na wala sio viongozi. Wakenya wakiamua kufanya jambo hakuna mwenye atawazuia. And the president must know that power belongs to the people and not leaders.
Power belongs to the people and not leaders. Have you seen the way the police officers are now escorting the protesters in Mombasa? Mbona unafikiri kwamba serikali imeamua kufanya hilo? Namba moja, serikali imeogopa kwamba iwapo watawarushia wananchi vitoza machozi, waharibu maandamano yao ya amani ya kuwakumbuka ndugu zetu waliouawa mwaka 2024, maandamano yale yatageuka kuwa ya vurugu. I think watazamaji wangu leo mumeweza kugundua kwamba polisi ndio huleta vurugu na wala sio wananchi huleta vurugu. Umeona wananchi wamejitokeza, they are protesting peacefully in Mombasa, na polisi wameamua kusalimu amri kuwasindikiza kwa sababu wanajua kwamba wakiwachokoza kitaumana. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Polisi wameamua kwamba wacha wasalimu amri, wasiharibu maandamano ya Wakenya, kwa sababu protest ni kitu ambacho kiko kwa katiba, si eti kwamba hakipo, kipo, kipo kwa katiba ya Kenya. Number 2, polisi hawa it is either wamegundua kwamba kuna goons ambao wamepangwa kuja kuharibu biashara za Wakenya. Kwa hivyo basi ni heri wawasindikize waandamanaji ambao wanaandamana kwa amani, ili goons wasije wakaiba ama wasije wakaingia kwenye ile maandamano ya amani waanze kuharibu mali ya Wakenya. Number 3, William Ruto ameona kwamba the international communities are watching, so he has decided to surrender, kwa sababu when the international communities are watching, iwapo maafa yatatokea, they will be documented that the Kenyan police have killed Kenyans who are protesting peacefully to commemorate their fellow Kenyans who died in protest 2024. Kwa hivyo I think this is an order from above kwamba sindikiza hao waandamanaji, msiwaue, msivuruge maandamano yao, jina la William Ruto litaharibika. And that is the reason as to why they have decided to escort the protesters. Sasa wapi yule Murkomen mwenye alikuwa anasema eti kwamba maandamano hayatakuwa? Kwani huyu ni nini? Huyu ni nini? Ama hiyo ni nini? Sasa hivi serikali inapaswa kujua kwamba wananchi ndio huongoza Kenya na wala sio serikali ndio inaongoza Kenya. Serikali inaweza ikawa na kila aina ya silaha, lakini wananchi wako na silaha ya kusema kwamba leo hatuendi kazini na hatutaenda. What is your take?